Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kweli si kweli? Kitu ambacho tunatakiwa tujue kwamba kuna watu wanatuombea mabaya Msasa, hawataki tupige pesa. Kwa sababu changamoto ikitokea kwetu sisi wachimbaji ni kitu cha kawaida kwa maduara kujiponchi, kweli si kweli? Sasa hebu tusaidiane mie na nyie kwamba duara limejiponchi kwa 90% na zaidi, tunaamini kwamba wengi tuko salama, kweli si kweli? Tuko salama, tuko salama. Nani anasema kuna ndugu yake alikuwa hapa Msasa ametumbukia kwenye yale maduara yaliyojiponchi? Lakini unawezekana kuna mtu ana ndugu yake amepotea. Sisi tukawa tunalazimisha kwenye hizo 20 100 hazipo, basi hata mmoja tu tuambizane. Ndio maana niko hapa. Tunaona shughuli zote zimesimama na haziwezi kuendelea mpaka tujiridhishe. Kwa nini tunatengeneza hizi propaganda? Tumemaliza uchaguzi, sasa hivi ni kujenga nchi na kutafuta hela, kweli si kweli? Sisi tuko hapa, Mungu ametupa nafasi. Kuna mgodi huu, migodi mingi inatokea, lakini haujawahi kutokea mgodi kama huu kwa miaka 3 niliyokaa Geita. Kwa riziki hii ambayo kila mmoja wetu ambaye yuko hapa anaipata, ina maana kwamba ndio utaenda kutengeneza maisha yako. Kuna propaganda nyingi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, niwaambieni ukweli, najua na wengine mpo hapa, kuna watu hawana nia njema na nchi yetu, lakini kuna watu hawana nia njema na maisha yetu sisi wa Tanzania. Tusikubali hizi propaganda. Tumeshirikiana jana, karibu kila vikundi vingi vilikuwepo kusaidia kuchimbua, kupata uhalisia kama kuna mtu yeyote ambaye kwa bahati mbaya ametitia kwenye yale mashimo. Sisi tuwe na umoja wetu na mshikamano wetu, na hata kama yupo huyo mtu basi tujitahidi tuhakikishe kwamba hizi propaganda tumeziondoa. Tunachotaka tukifika mpaka mwisho tumalize, tuondoe hizi propaganda. Wakaguzi, wataalamu wapo, watafanya ukaguzi upya ili tujiridhishe kwamba janga kama hili, maana yake Mungu jana ametunusuru, hatukupata janga, lakini kwa umati huu uliopo tusipokuwa makini, ina maana tutategemea majanga. Wengi wenu jana kwa umati huu, kila mmoja wapo wenu alikuwa anataka kuingia fensi akaokoe. Hivi tungeokoa au na sisi tungeishia humo ndani? Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, sisi kama polisi tunao wajibu wa kuzuia watu wasiingie, ili waingie wachache, wafanye kazi kitaalamu kuhakikisha kwamba zoezi limeenda vizuri.